Zaka haiombwi, utake hivi ndivyo ilivyo, usitake hivi ndivyo ilivyo. Lazima utoe zaka, na pindi unapotakiwa kutoa zaka, ikiwa vigezo na masharti kwako vimetimia, si ombi, ni wajibu wako. Ukitoa umejitengenezea dunia yako na akhera yako, na ukiona ubakhili kutoa imekula kwako duniani hadi akhera. Sikiliza sigha aliyoitumia Allah jalla fi ulah. Sikiliza structure ya maneno aliyoyatumia Allah jalla fi ulah pindi alipokuwa anamwagiza Mtume Muhammad achukue zaka kwa wafanya biashara wa Kiislamu. Katika sura ya tatu At-Tauba aya nambari 103, Allah katumia sigha ya fi'lu amri, katumia kitendo cha amri. Khudh, hakumwambia omba, kamwambia khudh, chukua wewe Muhammad, min amwalihim, kutoka katika mali zao, sadaqatan, sadaqa ma'lum, sadaqatan, zaka ma'lum, min amwalihim, kutoka katika mali zao. Kwa hivyo zaka si jambo la kuombwa, bali muhusika mwenyewe kwa kutafuta mahusiano mazuri na Mola wake anapaswa atoe haraka sana zaka katika mali yake pindi ambapo vigezo na masharti vitatimia juu yake. Walima la, kwa nini isiwe hivyo wakati Allah ndani ya Qur'ani tukufu pahala mbalimbali, katazame katika Suratul Ma'arij, Allah anasema wa fi amwalihim haqqun ma'lum lis-saili wal mahrum, na wafanya biashara wa Kiislamu wakae wakifahamu, wakae wakitambua, wakae wakikumbuka ya kuwa mali zote walizonazo si za kwao, bali katika mali zao kuna fungu maalum, si la kwao, ni kwa ajili ya umma wa Kiislamu, maskini mbalimbali, mafukara mbalimbali, omba omba mbalimbali na wenye mahitaji mbalimbali. Walidhalika ulamau lummati wanatuambia lau adda aghniyau lmuslimina zakata amwalihim, lau matajiri wa Kiislamu wangelikuwa wanatoa zaka katika mali zao kama alivyoagiza Allah na Mtume Muhammad, lama wajadna fil buyuti atila, majumbani tusinge wakuta waharibifu, wala fi shawari'i saila, wala njiani tusingemkuta omba omba, wala fi sujuni qatila, wala huko jela na magerezani tusingewakuta wauaji. Tatizo ni nini? Tatizo ni matajiri wa Kiislamu ni vyuma, tena vyuma standard, mabolten nuts. Ukisikia bolten nut manake bakhili nambari moja duniani, yani lile bolti ya gari lake hakuna spana inaweza kufungua. Kuna watu ni mabakhili kiasi ambacho Allah wanamfanyia ubakhili, Mtume Muhammad wanamfanyia ubakhili, dini ya Allah wanaifanyia ubakhili. Wanatamani Allah awaongezee siku hadi siku, lakini hawataki kujua ya kuwa wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, katika mali zao kuna fungu maalum, si la kwao wala watoto wao wala wazazi wao wala familia zao, ni haki maalum ya Allah na mtume wake Muhammad. Walidhalika wa Yemen zaka wanaita haq Allah. Haq Allah manake ni haki ya Allah, si yako.
Muda na saa ikifika lazima utoe. Ukitoa shekhe, umejitengenezea mwenyewe mazingira yako mazuri duniani hadi akhera, ikiwa wazichungulia mpaka haga Allah, wakataa kutoa hata haga Allah, haki ya Allah na wala sio haki yako, hakika mambo yako yatakuwa magumu duniani hadi akhera.